Ikiwa watu mbalimbali duniani wanaendelea kujiwekea rekodi za utajiri, lakini mama huyu yeye anajiwekea rekodi ya kuwa ni mtu mwenye macho makubwa kweli kweli. Basi ana uwezo wa kuyatumbua macho yake mpaka yanatoka nje ya fremu ya jicho kwa milimita 12, ambapo ni kama inchi 0.47, na anashikilia rekodi ya dunia kutoka kwenye kitabu kinachotunza rekodi za dunia Guinness World Record Book kuwa mtu mwenye mboni ya jicho iliyopo mbali zaidi. Mwanamama huyu anafahamika kwa jina la Kim Goodman, anaishi pale Chicago nchini Marekani, na anasema kuwa aliweza kugundua kuwa ana macho makubwa sababu aliweza kupigwa kichwa siku moja, na hapo macho yake yaliweza kutoka kweli kweli mpaka yeye akashangaa, imekuweje, mbona macho yangu yameweza kutoka kuliko kawaida? Bas, na hapo akaamua kuwa anajaribu kutoa yale macho mara kwa mara, na kila akijaribu basi macho yake yakawa yanatoka kweli kweli, tena kwa umbali mrefu kweli kweli. Du, ilikuwa ni hatari, na yeye mwenyewe aliweza kujishangaa, kumbe ana uwezo wa kuweza kuyatoa macho yake. Basi kutokana na kuweza kuyatoa macho yake mara kwa mara, watu wengi waliweza kumfahamia hapo, na kitabu ambacho kinatunza rekodi za dunia, shirika la Guinness World Record Book liliweza kumnasa mwanamama huyo na kuweza kuingia katika kitabu hiko cha kumbukumbu za dunia. Baada ya kuweza kuingia katika kumbukumbu za dunia, mwanamama huyo aliweza kuonekana kwenye TV mbalimbali akiwa anatumbua macho yake, na watu walikuwa wakifurahia vipindi ambavyo mwanamama huyo akiwa amealikwa. Basi kipindi kilikuwa kinanoga kweli kweli kwa sababu ya kuweza kuyatoa macho yake mara kwa mara. Watu walikuwa wakiangua kicheko, sababu siyo jambo la kawaida. Kama unaweza jaribu alafu uone kama ni jambo la kawaida. Hutoweza. Mwanamama huyu Kim Goodman anashikilia rekodi ya kutumbua macho zaidi duniani na kuwa na mboni ya mbali zaidi ya macho kuliko binadamu wote duniani. Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza umeweza kutembelea katika chaneli yetu, nikukumbushe tu, hii ni Best TV. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata makala mbalimbali. Jina langu naitwa Mbwile Musa na hii ni Best TV.